Nilikwambia jengo la NSSF Shinyanga hapo. Yeah, utaona bango kubwa imeandika CDS. Yes. Namba simu sio pale. Okay. Wai mzigo wako pale. Siku ya nne sasa uko pale rafiki yangu. Ah, pole sana kwa usumbufu rafiki yangu. Okay. Karibu tena. Haya, asante. Yeah.
Yaani unataka kuniambia umetanuka kiasi hicho?
Oh. Almost nchi nzima CDS. Wewe hujawahi kuona? Usikia msikia wagimba.
Hadi Shinyanga?
Uhakika tunafikisha. Na jamani yuko anaongeza hili hapa ni mtu Shinyanga. Shinyanga.
Fika mbali.
Unacheza wewe.
Umefika mbali. Shauri wangu. Jaribu kutanua matawi sasa hata Kongo, Rwanda, Burundi.
Yes, sasa vile. Fanya hivyo. Yes, nzuri sana.
Basi sawa. Niache niwahi vifaranga vyangu Jennifer na Patrick.
JJ. Hivi mpaka lini rafiki yangu utaendelea kula chakula cha wazee? Oa ndugu yangu, oa. Unaogopa nini? Unaogopa nini kwani?
Oa kusema kweli na kwenyewe ni kipaji.
Sidhani. Tatizo. Ndoa ina raha. Oa ndugu yangu. Oa.
Hivi shemeji yangu amesharudi kutoka Ufaransa?
Wiki ya pili. Nisingeweza yama ufuruza kila raia kila siku. Nisingeweza. Mshabiki tu kwa nyumbani.
Sasa mbona unialika kuja kula lunch? Au upendo umepungua?
Hivi uso kuongea hivyo rafiki yangu. Shilingi ya mimi huko ndo yani busy busy lakini soon. Basi ndugu yangu soon.
Basi baadaye tutakutana ile sehemu yetu.
Kinyai hapa.
Kama kawaida.
Tingisha kama imeisha.
Weka nyingine.
Okay ndugu yangu. Kama kawaida.
Haya haya.
Haya baadaye.
Mimi nilishasema ili uwalee hawa watoto vizuri lazima utafute mke uoe. Hapo watoto ndipo watapata maisha mazuri, wataoga, watapikiwa, watakula vizuri.
Baba, kwanza kuoa bado sijajiandaa. Kuoa na kwenyewe ni kipaji mama.
Ujiandae nini? Kuoa hakuna shule wala chuo. Mimi nimemuoa mama yenu mpaka nyie mmezaliwa, nimekwenda shule gani? Nimeiona tu kwamba muda wa kuoa umefika, basi nikaoa. Na wewe sasa hivi muda wa kuoa umefika, lazima uwe na jiko lako ili watoto hawa uwalee vizuri.
Kwani baba, wewe kitu gani ambacho kinakuzuia unakataa watoto wasije wakasomea hapa hapa kijijini, wakaishi hapa kijijini, mimi nikawa naleta hela ya matumizi?
Ah, hiyo marehemu, hata marehemu dada yako akisikia atahuzunika sana. Kwa nini uwatese watoto na wewe bado uko hai? Mimi ninasema watoto wasome mjini, kijijini ni bure tu, hakuna elimu nzuri.
Na mimi kule baba, kama unataka wakae kule basi niwatafutie msichana wa kazi. Sababu wewe jifikiri kweli inaruhusiwa kweli mimi sijaoa nikalee wale watoto wale marehemu dada.
Si msichana wa kazi? Kwa nini msichana wa kazi? Kwani kuoa kuna tatizo gani?
Sijajiandaa sasa baba.
Ujiandae shule gani unataka? Hebu nieleze shule gani unataka kwenda.
Kuoa bana kuna unabanwa sana. Mimi bado nataka nile kwanza raha za ujana wangu.
Shikamoo.
Baba. Habari za shule? Salama kabisa? Vipi mmesoma? Haya basi, nendeni mkabadilishe nguo kwa alafu mle.
Jennifer amepigana.
Kapigana? Kapigana tena? We, umepigana? Ndio, umepigana tena?
Sasa nataka kujibu.
Hivi wewe tena una matatizo gani kichwani mwako? Una matatizo gani? Kwa nini unapigana? Kwa hiyo kuchokoza wewe unaona kujishikilia sheria mkononi. Yaani wewe mtoto natamani hata ningeenda kubadilishana na mtu akanipa hata kiatu.
Nitakaa na wewe. Yaani wewe nilikupeleka shuleni kusoma au kwenda kudhihirisha kwamba unaweza kuwa Tyson? Sasa kwa nini unapigana? Hasa wanakuchokoza, hakuna walimu, hakuna ofisi. Ndio watoto wenyewe wajinga tu shule. Hicho kimdomo chako nilikwambia ipo siku nakufunga kamba na nikuburute barabara nzima kwenye lami, unajua? Yaani utanilaza jela. Nataka nikwambie hivi, nimekuchoka. Katafuteni mjomba wenu mwingine wale. Siku hizi nikulipia mimi mwenyewe, bado unaleta ujinga. Hebu toka hapo, potea kwa nene kale. Sijui kichwani mwako wewe unakuwa una nini? Na ndio maana mimi nilimwambia baba siwezi kuwalea nyinyi. Sina mwenyewe mtoto, binti walea kweli nyinyi nitaweza kweli? Mtoto wa kiume katulia, wewe mtoto wa kike ndio kichwa. Gu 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 gu.
Mwambie anko.
Ndio maana nimekula. Kwani wewe hujapigana?
Sasa si nimepigana mimi kwani nimepigana wewe?
Nishasema basi.
Sipendi, umesikia?
Utapenda tu kama umepigana ushapigana.
Wao ni juu, ipo siku utakuja kujua mimi maana nitaogopa.
Wewe jilie baba, jilie. Wewe tafuna. Mwache yule aje jeuri yake. Tafuna baba eh? Eh. Alafu wewe endelea hivyo hivyo kuzila. Yaani wewe usiseme humu ndani ya nyumba, wewe nani wewe? Ukisema kidogo unavimba unavimba umepakaliwa mila. Wewe umekuwa nani wewe? Ugombane shuleni usiseme. Kaka yako anakuja kukushtaki kwa lengo zuri la kurekebisha. Wewe unanuna wewe. Alafu unazila chakula. Unazila chakula unajua bei yake.
Sasa kwani lazima kula?
Haya na nini usikula? Acha. Kaa hapo hapo. Tena kaa hivyo wiki nzima bila kula. Na hasa zikupata. Zero zero. Utafisha kuleta debe la mahindi hapo. Ufisha kuleta debe la mahindi hapo. Au kilo la mchele hapo. Mbona unataka kunisumbua mimi akili yangu? Wewe nani? Shetani.
Nishasema sitaki kula.
Acha.
Wewe mwenyewe vile vile unaweza usile. Nyinyi mnasoma soma nini hapa? Nimesikia ng'ombe ananenepa siku ya mnada.
Naomba karatasi yangu, nataka nijisomee baadaye mtihani.
Wewe unajifanya una akili sana kuliko wenzio au?
Nataka nijisomee baadaye mtihani.
Mtihani utafanya wewe, umefanya wangapi wamefeli, itakuwa wewe.
Kila mtu na akili yake.
Wewe akili ukiziona unazijua.
Utajua mwenyewe.
Jua mvua. Sasa ndio niachana kila mtu akose.
Naomba karatasi yangu.
Kuna jambo nataka tusaidiane ndugu yangu. Pale nyumbani kwangu wale watoto nao walea wale.
Nani kina Jennifer?
Imekuwa ni matatizo.
Kivipi yani?
Pacho yule mtoto ni jeuri. Yule mtoto anapigana na wenzake shuleni.
Jeuri anakuletea wewe jeuri. Wewe naye mlea.
Yule mtoto anapigana na wenzake shuleni. Yule mtoto ukikuta anajibizana na mimi utafikiri anajibizana na mkubwa mwenzie. Kiukweli nakwambia.
Jennifer.
Yule mtoto anakusanisha hadi na majirani. Kusema ukweli yule mtoto ana yani hapana, hapana. Sina amani.
Mtoto mdogo kama Jennifer anakusumbuaje? Kama tabako na mchape.
Yaani wakati mwingine nafikiri kwamba nikimchapa itaonekana kwamba namnyanyasa kwa kuwa wazazi wake wamefariki, kwa sijui malezi.
No, mtoto lazima umwadhibu.
Wewe kwako unachapa.
Bakora inabidi kwa faida yake, kwa kumrekebisha. Hata kwenye maandishi imeandikwa hivyo. Kwa faida yake mwenyewe tumrekebishe. Lazima tumrekebishe. Aliyefariki ni dada yako, wewe ni mjomba wao, lazima uheshimu.
Nataka hivi, labda katika hizi siku mbili hizi wewe ujaribu kupita pale nyumbani. Uangalie, pengine labda mimi kwa kuwa sijaoa, sijazaa, labda nina mapungufu yangu katika ulezi wangu.
Sio sababu. Sio sababu. Kuoa sio sababu ndugu yangu. Watu waliooa hawalali nyumbani kwao. Watu waliooa hawajui mwanae ameamkaje, mwanae amekula, yeye ni bata. Lakini wewe mahitaji muhimu yote pale kwako mimi naona nayakuta.
Sasa labda nina mapungufu, kwa nini mtoto anakuwa vile ile?
Kuoa sio sababu. Ndugu yangu, nitakuja nyumbani tena, sio ili kesho toka kazini nitakupigia, nitakuja.
Jennifer. Jennifer. Utakuwa unacheza muda darasani?
Sasa mwalimu kwa kweli sasa darasani
Nani ambao umeona yuko nje wakati wenzako wote kwa madarasani?
hawajaamua tu kutoka.
Hivi wewe kwa nini wewe usikii wewe? Nani darasani?
Sitaki. Mwalimu, hivi unanipiga, unanijua, unanisikia? Unijui eh?
Na?
Umeshawahi kunizoea eh?
Sema nini? Ngoja sasa nikuchukulie kiboko.
Kwani hapo umeitwa? Kwani hapo umeitwa sasa? Sogeza huko miguu yako. Moja bongo za shule.
Unadhani uko sawa kiakili wewe? Wewe uko sawa kiakili wewe? Ndio maana nakwambia wewe mtoto utanipeleka mimi jela. Utasababisha mimi nifungwe pingu. Na majibu. Usifue nitakufinyanga finyanga wewe, nikutandike nikutufue wewe. Ipo siku nitakupiga.
Kila siku neno moja, nitakupiga nitakupiga, mbona unipigi?
Wewe kwa akili yako unafikiri mimi naogopa kukupiga wewe?
Unaniogopa ndio, kila siku nitakupiga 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 nitakupiga, mbona unipigi?
Yaani wewe sisimizi, wewe unabishana na mimi tembo kwamba unaona unadhani mimi nakuogopa kukupiga wewe. Nikikupiga itaonekana nakuonea kwa sababu ni yatima, huna wazazi, na itaonekana sijui malezi. Ninapokuacha ndio dharau kama hizi zinazokutokea. Kwamba unadhani mimi nakuogopa. Mimi nikuogopa wewe kukupiga wewe. Unajua nitakutandika na hili dude hili wewe.
Ibameze, kwani hasara yangu hasara yako?
Hebu nendeni chumbani. Nendeni chumbani. Wewe mtoto una matatizo wewe. Nimeshakwambia una matatizo, muangalie macho yake. Utazani unapuliza ugoro. Unapuliza ugoro wewe. Wewe mtoto wa kawaida wewe kweli umeumbwa wewe. Ndio maana kila siku nasema jamani, kulea mtoto hasa asiye wako ni kipaji. Inataka moyo, hii ni kazi. Sijazaa, sina mke, watoto ndio kama nyinyi. Karibu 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 hapo mlango wako.
Habari yako JJ?
Habari yangu nzuri tu, karibu keti.
Sina makaaji. Huyo mwanao wewe Jennifer huyo, kama kakushinda wape walibongo wakulelee.
Kwa nini sasa?
Dadangu kanituma nije nikwambie, kamkata mtoto wa dadangu kidole na kisu.
Huyu Jennifer huyu?
Huyo huyo Jennifer, na kama hutaweza kumrekebisha tutajua sisi cha kumfanya.
Jamani, Jennifer si yumo ndani mkashamkata mtu na kisu.
Huyo huyo Jennifer. Hivi kakaangu, unashindwa kukaa na mwanao vizuri ukamkanya? Unashindwa kumwadhibu yule?
Bana, samahani dadangu. Naomba kaniombee msamaha kwa huyo jirani, mwambie mimi nitakuja huko tutarekebisha, nitampeleka hata hospitali, sawa? Lakini naomba samahani asiwe makubwa. Sawa eh? Wewe Jennifer, wewe. Jennifer! Wewe mtoto, wewe. Wewe mtoto unataka yaani
Kazi unayo, yaani nilivyoingia kwako, huo msomo uliopata kutoka kwa Jennifer, sikuamini macho yangu. Cha ajabu, kwa nyodo zote anadiriki kuniambia najua kilichokuleta, hamniwezi. Au labda kuna urithi alioachwa na mama yake unataka mdhulumu, sielewi.
sasa hiyo kajuaje mpaka kwambia kwamba unajua mimi?
Hapo sasa sielewi, hatumuwezi, hamniwezi, hamniwezi kabisa. Yaani ni jeuri jeuri, sijapata kuona. Hata hiyo ushauri wa Baghdad niliokupatia au kusaidia,
Mimi nashukuru umelijionea mwenyewe.
yaani utazidi kumharibu kabisa kwa sugu. Ila labda kwa ushauri tu, maana shemeji yangu dada yake na mke wangu amepata mtoto kama hayo, wakaenda, lakini sikuwa na mimi, walienda wao. Na namba hapa ya mchungaji, inabidi niangalie nikupe ujaribu, maana hii namba nimesave tu mchungaji. Nikitoka kwenye simu ya mke wangu nilikuwa na wasiwasi kidogo, nikapiga kweli, nikaona mchungaji, tafute huyu labda anaweza kukusaidia, you never know, maana ukidharau so kusaidia wewe.
Unafikiri anaweza kunisaidia wewe?
Ah, you never know. Wewe nenda, ila sijui yule mtoto Jennifer mtamconvince vipi. Ikiwezekana mlete yule mchungaji nyumbani kwako.
Tajaribu.
Do it.
Nifundishe. Fumba macho. Njoo, mpaka nikwambie basi. Taratibu. Njoo. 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 Mpaka nikwambie basi taratibu. Njoo. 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 Taratibu mpaka nikwambie basi. Njoo. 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 Njoo tena. Njoo mpaka nikwambie basi. Njoo. Jennifer, wewe umeniumiza. Lili umenipiga, Lili umenipiga. Utaona kesho unaweza kujikoa mimi. Utaona kesho.
Uende shule. Lili. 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 Amka uende shule. Lili. Lili. Dokta.
Karibu mama. Kweli tumempokea mwanao hali aliyokuja nayo, tulijitahidi kila tuliloweza, lakini ikashindikana.
Mm. Mm.
Mwanao sio riziki.
Amefariki. Dokta. Oh.
Pasta, kama nilivyokuambia hapa ndio nyumbani. Na vijana nilikuwa nimeshawaandaa kabisa na wapo wanakusubiri, wanajua kabisa ujio wako. Watakuja, ila yule wa kike sasa atakayekuja hapa. Ha! Huyo ndio tatizo. Huyo ndio tatizo humu ndani ya nyumba. Kwa hiyo wewe subiri, wanajua kabisa wako tayari watakuja hapa.
Anko Jeni sijamuona.
Hujamuona?
Ndio.
Wewe umemwangalia chumbani kwake?
Nyumbani nimemwangalia.
Jikoni?
Wote nimemwangalia, hadi kwa majirani nimemwangalia anko. Sijamuona.
Kaenda wapi nyinyi? Niliwaambia mkae msubiri pasta anakuja.
Anko nilikaa naye mimi nimeenda kujisaidia narudi chumbani.
Utaendaje kujisaidia wakati nimekwambia pasta anakuja?
Okay, natosha. Hamna haja ya kugombana. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nipo muda wote. Ukitaka kuniona asubuhi, mchana, jioni nitakuwepo tu. Hivyo nitakuja na tutaonana wote na tutafanya maombi, hamna shida. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Tutakuja muda mwingine na tutakuwa nao, tutafanya maombi. Lakini ni tufanye maombi kwanza sasa kidogo kwa muda. Cha. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya nafsi hizi na roho hizi, mfalme amani, zilizokutumainia wewe na kukutegemea wewe kwa mkombozi wa nyumba hii Jehova. Asante kwa ajili ya mioyo yao ya utayari woriandaraba satariando ribo kabashanda riandorobo kabasika. Asante Jehova, maana unaenda kuikomboa nyumba hii, unaenda kuiweka mikononi mwako yekenebosika rakapanda rabayene mosaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru Mungu ya kuwa unaenda kufanya jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen.
Sijeni wewe. Umefikaje fikaje? Okay. Ulikuwa wapi? Ha? Sichekeshi mimi, nauliza wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa sehemu napopajua mimi.
Sehemu gani hiyo?
Mpaka upajue.
Lazima nipajue. Nakuuliza ulikuwa wapi?
Nilikuwa sehemu ninapopajua mimi.
Unajua wewe mtoto usinichanganye mimi. Usinikoseshe raha. Mchungaji kaja hapa kuombea hii nyumba na kuombea matatizo ulionayo wewe mwenyewe. Umepotea potea tu kijinga kijinga, ulikuwa wapi?
Naijua sana huo ujio wa huyo pasta wenu, mmesikia? Sitaki kuombewa.
Kama hutaki kuombewa wewe unataka nini?
Sitaki kitu lakini sitaki kuombewa.
Lakini wewe mtoto mbona unataka unifanyie mimi maisha yangu ya shida? Sikiliza nakwambia hivi. Ni hivi. Moja, sheria za humu moja, utaombewa akija kwa mchungaji. Mbili, utafata taratibu zote za humu ndani.
Tatu.
Haya. Tatu, kama huwezi kuishi ndani, nenda kwa babu yako kijijini. Sikuwaita hapa mimi.
Nipeleke.
Nikupeleke kitu gani nilikuleta mimi hapa? Hapa ni nyumbani kwangu, sio kwa babu yenu hapa, wala sio kwa marehemu mama yenu wala baba yenu. Hapa ni kwangu, msinisumbue. Na mimi sijazaa. Kama vipi katafuta mjomba wenu kule. Unataka utaombewa, utaki utaombewa.
Nishasema sitaki kuombewa.
Sasa utajiombea wewe mwenyewe.
Ndio.
Kwa sala ipi utakayo?
Najua mimi.
Kione kisura chake ilivyo kidogo kapilitoni.
Hata ikiwa kubwa kama panado.
Yaani mimi I wish hata marehemu mama yenu, baba yako na baba yako waamke huko makaburini, waone ile timbwili timbwili unaoletea humu ndani. Wewe mbona kakako katulia? Tena yeye mstaarabu nadhifu yuko. Na yeye ni mkubwa na yeye ni mtoto wa kiume. Wewe una tatizo gani? Unaona mdudu gani kichwani mwako? Hizi akili zako unaona ziko sawa hizi? Unajua wewe usinisumbue mimi. Wewe usinisumbue mimi. Wewe hutaki maombi, unataka nini sasa huko? Yaani mimi naona kabisa milango ya Segerea inavyofunguliwa mimi niingie kwa sababu yako.
Mimi ndiyo Jennifer uliyekuja kwetu kuomba. Kwa bahati mbaya hukunikuta.
Umefikafikaje hapa?
Ngoja nikwambie, mimi nina akili kuliko uwezo wenu nyinyi binadamu. Kilichonileta hapa ni kuja kukwambia sitaki kuombewa. Kama unataka kuomba, jiombee wewe na matatizo yako na familia yako, na ukiendelea kunifuatilia, unachokitaka utakipata.
Wewe Jennifer, wewe. Jennifer. Wewe Jennifer. Njoo kuja. Sasa nataka uniambie. Sogea. 1 mpaka 10. Kilichokutoa hapa ukafungasha hizo mbaliga zako kwenda kwa mchungaji, kwenda kusema maneno uliokuwa unajua wewe ni nini na nani alikuelekeza kwa nyumbani kwa mchungaji? Upumba, nani akakuelekeza kwa mchungaji? Kilichokutoa hapa ni nini?
Sikiliza nikwambie, kilichotoa hapa ni miguu yangu kutafuta kwa mchungaji. Na nimeenda kwa mchungaji kumwambia sitaki kuombewa.
Hebu rudia tena.
Sio matangazo ya vifo, nafikiri umenisikia.
Haya. Haya. Na nani aliyekuelekeza pale kwa mchungaji?
Mimi nina akili kuliko uwezo wa binadamu.
Kwa hiyo kama wewe una akili kuliko uwezo wa binadamu, wewe ni nani sasa? Wewe ni mnyama, mbwa, kenge? Wewe ni nani?
Utaijaza kama ni kondoo, kama ni mbwa, kama ng'ombe, hiyo ni juu yako, umenielewa?
Hivi Jennifer, umeyamaliza ya shuleni, umeanza ya shuleni, umekuja nyumbani, sasa hivi unahamia katika watumishi wa Mungu. Yule anataka kukuombea wewe, kukusaidia wewe, sio mimi. Sina matatizo wewe mtoto.
Sikiliza nikwambie, kama anataka kuombea akaiombee familia yake na ya matatizo yake, na wewe kama unataka kuombea wafate.
Ha! Haki ya nani? Jennifer, kama mtu anakaa ndani ya nyumba na watoto kama wewe watatu,
Ikizidi hata sita
finish. Watoto kama wewe finish. Ila nataka nikuambie wewe mtoto, wewe mtoto, usifikirie mimi wewe na kuogopa. Siogopi kukutufua tufua wewe.
nitifue ni mwenyewe vile vile.
Ipo siku yako. Ipo siku yako. Umeanza shuleni, umeleta nyumbani, sasa unaenda hadi kwa watumishi wa Mungu, wachungaji. Usi hata na aibu. Kitoto kidogo. Nenda chumbani kwako ukapumzike. Nenda. Sawa eh? Nenda kapumzike. Mtoto unaweza kwako yako. Ah, Pastor.
Ah,
Yaani
karibu sana.
ya habari za kazi. Hapa nina. Lengo la kuja hapa Pastor ni kama yale mambo yetu ambayo tunaongea kila siku kwamba lile swala lilojitokeza. Nimemfuata Jennifer, nimemuonya, nimemkanya. Kwa sababu watu kama nyinyi Pastor ni watu ambao mna heshima zenu. Unajua mbali na huko kuhubiri kwenu mnakohubiri mnawasiliana na Mungu, lakini pia nyinyi watu mna wadhifa wenu. Mnakaa na marais na waheshimiwa. Kwa nyinyi mnaheshimika. Sasa mtoto mdogo kama yule kuja kwako na kuanza kuzungumza ujinga, ilikuwa ni lazima nimonye. Onya, nimemkanya na ipo siku nitakuja kumdunda. Ilikuwa nusu nimpige.
Jennifer ni rafiki yangu sana sana sana. Tatizo la Jennifer ni kile kitu kilichopo ndani yake. Yeye mwenyewe hana matatizo kabisa. Na ndio maana tunasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, mapepo wabaya, vinyamkela, vibwengo, majini. Hivyo ndio vita vyetu sisi. Eh?
Hautakiwi kumpiga, utakuwa hujafanya chochote, wewe utakuwa hujasolve tatizo lolote. Taratibu atamjua Mungu, na ndio maana Yesu Kristo alikuja kwa ajili yetu sisi wanadamu ambao hatustahili, tumestahilishwa kwa ajili yake yeye Yesu Kristo. Hivyo damu ya Yesu Kristo itaenda kunena mema juu ya Jennifer.
Basi Pastor, pamoja na yote mimi napenda kusema kwamba naomba msamaha kwa yale yote yaliyojitokeza, kwa huo ujinga aliofanya yule mtoto Jennifer. Nisamehe mimi sana sana.
Amani ya moyo wako utawale, wala usiwe na wasiwasi. Najua ninachokifanya na ninajua tutafika tu tunakoelekea. Zile ndio kazi zetu. Bwana ametupaka mafuta kwa ubiri wa unyenyekevu, habari njema, kuwafikisha katika kusudi la Mungu, eh? Hata Yesu mwenyewe hakuja kwa wale walio wakamilifu, alikuja kwa ajili ya Jennifer, alikuja kwa watu kama Jennifer ili wapate kukombolewa, wapate kuwekwa huru. Asingekuja Yesu Kristo, basi tungekuwa hatuna cha kusema, lakini tunacho kitu cha kujivunia, maana hata Biblia inasema hivi, lipo jina tulilopewa. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, ni Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ndiye atakaye kumuokoa Jennifer. Sio na wasiwasi, amani ya moyo tawala.
Nashukuru sana Pastor.
Ila hata wewe inabidi unahitaji ukombozi hata wewe, eh?
Mimi sina matatizo kama alionayo yule.
Acha hayo mambo yako. Vua mahereni hayo yote, achana hayo, njoo kanisani, eh? Japo kuvaa hereni sio dhambi, lakini najua kukishatibuliwa huko ndani ndani kukishabadilika, hata katika ulimwengu wa nje huko kutabadilika tu. Sio na wasiwasi. Karibu sana.
Asante sana baba. Ah, yeah.
Sawa sana.
Jennifer, mbona usome? Ninajua hayo kabla hajatimia. Angalia, mtihani unakaribia, usije tu ukafeli. Ngoja nikwambie, mimi nina akili kuliko uwezo wa binadamu. Unasema una akili kuliko binadamu? Ndio. Kivipi? Unatamani kuwa kama mimi? Sitamani kuwa kama wewe kwa sababu ya tabia yako. Naogopa kumvunjia Mungu. Ipo siku utakuja kunijua mimi ni nani na utatamani kuwa kama mimi, ila utakuwa umeshachelewa. Hata kama ningewahi, nisingetamani kuwa kama wewe. Nawe kunywaga maji. Ya kwanza maji, pili maji, tatu maji, na mwisho maji. Ngoma kuchujua na safari ya kisha mpaka nafaulu.
Nilichokuitia hapa ni kuhusu wa watoto ambao wewe ni mjomba wao, lakini mimi siiti kama mjomba wao kwa sababu hao watoto wamekuachia marehemu dada yako. Kikubwa cha kuitia kwa huyu Patrick ana tatizo, ila kwa chini ana matatizo makubwa sana.
I knew it. No wonder.
Hapa shule amekuwa mgomvi, ana matusi, anabishana na walimu. Sasa tulikaa na bodi na walimu wenzangu, tuliamua kwa hiyo ndio maana nikakuita hapa ili ufahamu baadhi yanayotokea hapa shuleni, kwa sababu ndio amekuwa mtoto mtukutu kuliko wote hapa shuleni, kinara wa matusi, ugomvi, kubishana na walimu. Sasa mimi wanakuja watu wanalalamikia, na hii shule wanaleta wazazi wao, wazazi anapiga watu wenzake, wazazi wanakuja kulalamika hapa.
Mkuu, Kwanza mimi nishukuru kwa huu wito wako, niseme kwamba ni hekima na busara zimetumika hapo, ila niombe tena nafasi nyingine kwamba hapana, msimuondoe, tujaribu kumpatia nafasi nyingine ya kumwangalia, kwa sababu tushirikiane baina yenu nyinyi walimu na mimi kama mzazi wao kuweza kuhakikisha kwamba tunamrekebisha, na niondoe shaka juu ya hilo kwamba hakika atarekebika, bali tushirikiane. Unajua elimu ni haki yao na yeye ni haki yake pia, inabidi apate. Kwa hiyo hebu tumpatie nafasi nyingine, ila ninaomba sana sana tusimuondoe, kwa sababu matatizo ya Jennifer sio tu shuleni, hata nyumbani yule mtoto.
Na kwangu mimi sina matatizo, ila sasa naomba shirikiana mimi na wewe, kwa sababu kitokea tena mimi hapa nitamuondosha. Tunachozingatia sana ni nidhamu, kwa sababu yeye kama atakuwa anaharibu hapa nidhamu, wazazi wataondosha watoto wao, na wengine wanakuja wanalalamika watoto wao wanapigwa. Kwa hiyo kitu mimi sitakubaliana nacho, ndio maana nimekuja kueleza, lakini mimi mwenyewe nitakuwa mstari wa mbele kupambana ili kumrekebisha mtoto.
Nashukuru sana mkuu.
Karibu sana, hapa ni kwenu. Kitokea tatizo kasi sisi tunakuja tunajadiliana, tunajua jinsi ya kurekebisha.
Haina neno. Ah.
Tumemfanyia vipimo vya kichwa ambayo ni CT scan, check psychosis, psychotic. Naangalia kama labda anaweza kuwa na mental retardation, mental stadia. Search ni kwamba mwanao jitahidi sana jaribu kuangalia kama kuna condition yoyote, labda kuna muscles ambazo zime break down, kwa sababu mara nyingi watoto wadogo wanakuwa na matatizo, inaweza kuwa labda alishaanguka chini, au labda wakati anazaliwa alivuta hewa ile hapo gas kwa ikapanda. Kwa hiyo maana labda hewa ikivutika baada ya miaka mitatu minne, mtoto anakuwa na sometimes anakuwa anabadilika, anakuwa na matatizo ya akili. Lakini inavyoonekana kwamba huyu mtoto wako hakuna kinachoonekana kwa mwanao hana matatizo. Mheshimiwa.
Dokta,
Yeah.
hivi wewe umemcheki na ile medulla oblongata, umecheki. Bado mtoto chizi huyu.
Yeah.
Umecheki kila kitu.
Medulla oblongata imechekiwa ambao ni general moja kwa moja ambayo inatoka na scan ambao ni psychotic pamoja na psychosis ambazo ziko negative. Na tumejaribu kucheki hali fulani ya hizo ambalo huwa linawapata watoto wadogo. Mara nyingi mama yake anapokuwa anajifungua akibana mapaja akashindwa kusukuma, mtoto akitanguliza kichwa huwa anavuta hewa fulani, ambayo hiyo hewa fulani mtoto anapoivuta huwa inamfanya mtoto mwingine anakuwa na kichwa kikubwa au anakuwa na mental retardation kwenye brain. Yaani ina maana hiyo hewa inaingia kwenye brain kwa sababu ndio mara ya kwanza ametoka nje, inakuwa ina disturb brain yake. Kwa mwanao hana tumecheki na hiyo aliyo haipo. Kwa hiyo maana mwanao yuko yani yuko clean kwa kila kitu.
Sasa dokta, kama umecheki kila kitu wewe kata scan na nini?
Ndio.
Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini unakuwa chizi hivyo?
Huu ni utoto tu.
Dokta, sikiliza. Kama anabishana na majibu yako, pima yeye kichwa chake. Saingia kichwa chake ndio hakina akili. Hivi nataka kuuliza swali. Mwenzio kashasoma science, au wewe umesoma?
Hii kichwa umekipima wewe dokta hiki kabisa?
Huu ni utoto.
No.
Huu ni utoto kwa sababu anaendelea kukua na ubongo utaendelea kutanuka na ataendelea kuwa na mawazo kutokana na mazingira yanayomzunguka. Lakini nafikiri kichwa chake kiko negative.
Leo daktari alikuja dokta. Ah,
Patrick. Huyu mwenzako yuko wapi?
Naita kama chumbani.
Oh. Asante. Leo nataka niwatoe kidogo out. Ka enjoy, wewe unataka kubembea au kula ice cream? Basi. Vyote kwa pamoja. Basi vaeni, mwambie na mwenzako tunaondoka sasa. Sawa? Mwambie wewe maki wewe naye. Mimi nakwenda.
Mimi siendi.
Kisa
Mimi siendi, najisikia vibaya.
twende bwana. Tutakupitisha kwa hospitali, mimi nitamwambia. Kwa nini hutaki kula ice cream? Sasa nyumba hiyo utabaki peke yako? Utabaki peke yako au jumba lote utabaki peke yako?
Usinifikiri.
Nafikiria nini wakati wa uamuzi wako? Mimi siendi. Peke yako. Yako aje ndio.
Hai hai hai. Tayari mko tayari? Jennifer, mko tayari? Eh? Kwa nini?
Nasema na huyu.
Unataka kwenda kuenjoy na wenzako, kula ice cream, kubembea, kuogelea, eh? Twende mama, eh? Jennifer, Jennifer. Jennifer, Jennifer. Ona baba yetu mwana maneno hivi. Leo ni kula ice cream, kubembea, kwenda mbele. Kweli mengi yo. Yeah. Uko wapi? Patrick. Hebu njoo. Yaani wajibu wako bwana. Wewe Patrick njoo. Yaani wewe mara moja tumeshaanza kula mboga za babu. Ameshaanza kula samaki zako. Sasa baba, kama nilivyokuambia, mimi naacha nirudi mjini, narudi na Patrick. Ila Jennifer namwacha kidogo aweze kusaidia kazi mbili tatu hapa, akupikia hata matembele.
Kwa nini umwache? Si unajua mimi niko peke yangu. Nani atawahudumia?
Jennifer anajua kupika, atakupikia kabisa, yani haina neno. Sikuachi vipi unabaki na babu yako siku mbili tatu?
Kwa nini usingeniachia rafiki yangu Patrick? Wewe ukaondoka na Jennifer.
Patrick bado kuna kazi mbili tatu takiwa nikakamilishe naye mjini. Kwa hiyo huyu mwacha abaki naye, hili ni begi lake la nguo. Kwa hiyo atabadilisha nguo mbili tatu nani kipindi ambacho atakachukua. Tangulia kwenye gari, mwage babu, tangulia kwenye gari. Wai huku, ulimepaki gari huku. Sikule. Baba, mume akwenda.
Ah, njoo mama. Njoo. Bibi.
Kweli kweli.
Njoo bibi, njoo.
Kesho. Yote alikuwa na mbwembwe, hana adabu. Ndio. Sasa umeona alichofanya mwenzako? Wewe umetulia, lakini wewe ukiiga kama mambo ya mwenzako katia mbwembwe kijijini. Kwa babu kule jeuri. Kwa sasa hivi tuko huru, tuko free. Tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. Yeye anakula jeuri yake kule kijijini. Ha! Haya.
Karibuni, chakula kingine kiko jikoni.
Ha. Mama.
Pole sana. Lakini Chuje, ujaribu kumpigia baba simu kijijini kuuliza kama Jennifer bado yuko huko.
Wewe mtoto nimemwacha kijijini kwa baba. Narudi nyumbani, nafungua mlango wangu, naingia ndani, unamkuta mtoto amekaa pale tena anakula ugali. Hana tatizo. Wewe jiuliza hata funguo za nyumba kapatia wapi?
Unajua mimi bado sijakuamini, sijakuelewa. Hebu nipigie baba simu.
Ujaribu baba, ujaribu, unamwambia nini?
Haumuulize, No, jaribu.
Kwanza lawama.
Huwezi jua. Muulize.
Halo.
Hey, baba.
Halo Jeje.
Mani kidogo. Naomba kuuliza, Jennifer yupo huko?
Ah, hayupo, hayupo. Toka mlipoondoka sijamuona tena huko.
Kwa hiyo hayupo.
Ah, sijamuona. Huko hayupo. Ah, kwa kweli basi sijui yuko wapi. Huko hayupo kabisa. Ah, haya, haya, haya.
Hayupo.
Sasa amepao. Hebu subiri. Hivi yule mchungaji ulijaribu kumfuatilia mara mbili mara tatu?
Yule mchungaji amefika mpaka nyumbani.
Sawa, lakini mwafaka, kwa sababu unaonekana kama vile wewe uli give up mapema. Tatizo lako ndio hilo, huna imani na ukifanyacho. Unajua hakuna dawa kubwa maishani kama imani. You have to believe on it. Kitu unachokifanya wewe ukiamini, au una imani kwamba napoenda kwa daktari akinipatia Panadol kichwa kitaacha kuuma. Wewe uamini, that's your problem. Big problem kwako ni hiyo.
Ah, naamini bwana.
Jaribu fuatilia wewe mchungaji.
Sawa.
Don't say sawa kama vile hutaki.
Pacho, unajua hii haijakutokea wewe.
Najua.
Ikikutokea wewe ndio utajua uchungu wake.
Najua. Najua ndugu yangu. Wala usijali, najua. Mimi najua. Najua. Jaribu, fanya hivyo.
Sawa.
Fanya hivyo. Fanya hivyo.
Hatima yangu na hawa watoto itakuwa vipi? Hatima yangu na Jennifer itakuwa vipi? Hivi kweli nitaweza kuendelea kumlea? Maisha yake ya vituko haya mpaka lini? Uncle JJ, nifanye nini sasa? Ni uamuzi upi sahihi niuchukue? Niwatelekeze? Nionekane sijui kulea? Au nichukue uamuzi upi? Nimpige? La hasha, si malezi bora. Bora wazazi wao wangekuwa hai. Huu ni mzigo wa lawama. Hii ni lawama, hakika ni lawama nzito.
Mimi hapa lengo moja nililokuitia hapa ni kutaka kujua historia kwa kifupi ya Jennifer toka akiwa mtoto mchanga kabisa.
Jennifer na Patrick ni watoto marehemu dada yangu. Katika tumbo la mamangu sisi tulizaliwa wawili, mimi na mama Patrick na Jennifer. Kwa bahati mbaya dada yangu naye ashafariki na mama yetu mzazi naye ashafariki, kumebaki na baba tu. Na kwa bahati mbaya tena, sijui kuna tatizo gani katika familia yetu, hata baba zao Jennifer na Patrick washafariki, kwa sababu babake na Patrick ni tofauti na babake na Jennifer. Mara tu baada ya kufariki babake na Patrick, dadangu aliolewa na mwanaume mwingine ambaye ndiye babake na Jennifer. Kwa waliishi katika kipindi kirefu sana bila kupata mtoto.
Upatikanaji wa Patrick ulikuwa hauna matatizo, lakini tatizo lilikuwa kwenye kumpata Jennifer.
Yaani kweli, kwa sababu mara tu baada ya kuolewa na babake Jennifer, dadangu aliishi kipindi kirefu kidogo bila kupata, alikaa muda kidogo bila kupata mtoto, na dadangu alitaka amfurahishe mume wake kumzalia mtoto.
Ndipo hapo alipoamua kwenda kwa waganga wa kienyeji kumtafuta Jennifer, na ndipo hapo ndio mwanzo wa tatizo.
Kweli ni kweli, jambo ambalo lilikuwa linamkera sana baba, kwa sababu baba hakupendezwa na hicho kitu. Kwa hiyo alienda kwa waganga mbalimbali kwa ajili ya kupata ujauzito amzalie mtoto ule mume wake, lakini kweli alipata ujauzito, lakini mara baada tu ya kuzaliwa Jennifer baba yake alifariki, na baada ya muda kidogo tena dadangu naye alitangulia, alifuatia akafariki.
Na shinikizo hili lilianza toka kwa bibi yenu.
Yeah, lakini baba alikuwa anapingana sana na dada kwa kitendo chake cha kwenda sana kwa waganga.
Hii imekuwa ni matatizo sana, hasa kwa wanawake pale ambapo wanaamua kutafuta watoto kwa njia ya kawaida inashindikana, wanaamua kwenda kwa waganga kienyeji ili kuweza kupata watoto, na ndipo hapo wanapojiona wanaingia katika maagano ya kipepo na kichawi ili kuweza kupata mtoto pasipo wao kujijua ama kwa kujua, na ndivyo ilivyotokea kwa Jennifer. Dada yako wewe alipoenda kumtafuta Jennifer kupitia waganga kienyeji, aliingia maagano ambayo yale maagano yalikuwa ni ya kichawi. Hivyo Jennifer alikuwa na spirit ya kichawi toka akiwa tumboni mwa mama yake, na ndio maana Biblia inasema hivi, walifundishwa uongo wakiwa toka tumboni mwa mama zao. Hivyo Jennifer alivyozaliwa, alizaliwa na ile spirit ya kichawi na ambayo imemfanya mpaka hivi alivyo leo.
Lakini Pastor, wewe hayo umeyajuaje?
Roho Mtakatifu mwenye peke yake ndiye awezaye, maana si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Yeye azijuaye zile siri za ndani kabisa za mwanadamu. Na hii inatakiwa tuingie katika kung'oa na kukatisha ile mikataba yote na yale maagano yote yaliyofanyika toka akiwa tumboni mwa mama yake, ile maagano ya kichawi, yale maagano ya mizimu na kipepo, inabidi tuyang'oe, tumtenge mbali Jennifer na yale maagano yote. Tunaona tumepewa mamlaka ya kuharibu nguvu za giza, ya kubomoa nguvu za giza ili kupanda na kujenga ufalme.
Hiyo wewe unamuonaje?
Anko, kusema kweli, wakati mwingine hata mimi namuogopa.
Muogopa?
Ndio.
Kwa nini?
Tabia yake aliyonayo hivi sasa.
Je, kuna wakati labda alishakwambia labda kuna kitu labda hakipendi hapa nyumbani, kuna vitu labda vinamuumiza, kuna vitu ambavyo vinamkwaza? Unafikiri kuna alishakwambia kitu kama hicho?
Anko hajawahi kuniambia. Zaidi nikimkuta kama anawaza, sijui anasali akiwa amekaa hivi. Yaani hata mwenyewe hata simuelewi.
Anafanyaje?
Amekaa hivi.
Patrick, mtu anayesali anakaa hivyo?
Sababu anakaa muda mwingi anko.
Lakini okay, akimaliza kusali huwa anafanya nini?
Anaondoka. Ukimwongelesha hakusikilizi, kama hakusikii.
Okay. Usimwogope. Sawa? Yule ni mwenzetu, ni mdogo wako na mimi ni mjomba wenu. Ni mambo tu ya utoto. Unajua ukiwa bado mdogo hivi unakuwa kuna mambo kidogo ambayo ya utoto ambayo sisi wote tumepitia huko. Kwa hiyo hata wewe ninachokupenda wewe umetulia kidogo, lakini si watoto wote ambao wanakuwa wametulia. Umenipata? Kwa hiyo yeye kidogo naye ndo anapitia katika utoto kutukutu. Kwa hiyo usimwogope, ni mambo ya kawaida. Ishi naye vizuri kama wewe ni kaka, na yule ni mdogo wako, basi mshauri pale inapobidi kumshauri, lakini usimwogope. Na mimi nitajaribu kuwa naye karibu zaidi kusudi tuweze kusaidiana, lakini kutie moyo kwamba usimwogope. Unipata? Yale ni mambo ya utoto tu, hata sisi wote tumepitia kule, umeelewa? Hata sisi wote tumepitia. Kwa hiyo kuna watoto watukutu, kuna watoto wengine wanakuwa pole kama ulivyo wewe. Sasa yeye ni mmoja kati ya watoto watukutu, lakini usimwogope, ni mambo ya kawaida kabisa ambayo hupaswi hata kuogopa. Sawa? Na mimi nitajaribu kuwa naye karibu kuweza kumjenga kusudi aweze kubadilika, lakini nakusi usiogope. Mbona mimi simwogope? Mimi mbona simwogopi? Yaani kwa sababu ninajua hayo mambo kwamba hata sisi tulipitia huko, tulikuwa watundu, tena sisi tulikuwa wengine tulikuwa watundu zaidi yake. Nitajaribu kuwa ninamweka sawa zaidi. Kwa hiyo usimwogope, sawa? Wala usikorofishane naye. Kule ni pamoja, shirikianeni pamoja kama mnavyofanya ikiwa naenda shule, sawa? Kama kuna tatizo jingine, njoo niambie. Sawa? Patrick. Sawa eh? Ondoa shaka, mimi niko kwa ajili yenu. Jukumu la kuwaleni nyinyi nilipewa kifamilia. Hakukuwa na mtu yote ndugu wa karibu aliyeoa aliyeolewa na mwenye uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba mnapata elimu nzuri, mnalala pazuri, mnakula pazuri, yani kuwatekea, isipokuwa mimi. Kimila ama kiutaratibu, wakati mwingine ni vigumu sana kumpatia mtu jukumu hili ambaye hajaoa au wakati mwingine ambaye hajaolewa. Lakini kwa kuwa hakukuwa na mtu yoyote mwenye uwezo huo, ndio nikapewa mimi ile jukumu. Sisi tulizaliwa wawili tu, mimi na marehemu dada. Yeye kafariki, baba zenu amefariki, bibi yenu na alishafariki. Jukumu hili tusingeweza kumwachia babu yenu nyinyi, inabidi nilivae mimi. Sasa ingekuwa ni kituko nikaishi kwa jirani, angali mimi bado niko hai na nina uwezo wa kuwajali nyinyi na kuhakikisha mnapata kila mahitaji mnayohitaji nyinyi. Lakini Jennifer, kama kuna tatizo lolote hapa nyumbani ambao unafikiri Linakukera, linakutatiza mpaka unakuwa katika hali hiyo, niambie. Niko hapa, mjomba wako, mjomba wenu, Uncle JJ. Uncle JJ. Nipo hapa kwa ajili yenu. Sasa hivi umefikia tu hata kaka yako Patrick anakuogopa. Wewe hilo jambo unalifikiriaje?
Hofu yake tu anko.
Hofu yake? Watoto wengine au majirani hata huko shuleni mbona wenyewe wanakuogopa. Wewe hilo jambo unalifikiriaje naye?
Mimi najiona niko sawa, labda nyinyi.
Sasa kwa hivyo ni kwamba unakuwa unanisikiliza vizuri kwa makini ninachokuambia, au Jennifer, ninachotaka uwe na amani. Nataka amani hapa.
Anko, mbona amani ipo?
Iko wapi? Wewe amani ipo, naona hiyo na ipo. Basi hebu punguza basi haya manjonjo, haya madoido, hivi vitu hebu punguza kidogo wangu. Sawa? Kuwa mtoto mzuri. Kuanzia hapa ndani ya nyumba, hata shuleni na kokote kule. Badilika. Kama kuna tatizo lolote, niko hapa mjomba wako, Uncle JJ. Uncle JJ. Umenielewa? Jennifer? Elewa. Narudia, umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa. Kwa hiyo pastor, bana kumwombea yule mtoto acha. Kwa sababu unaona kadri unavyozidi kumwombea mwelekeo sio mzuri, kwa sababu yeye mwenyewe hapendi vitu vya maombi. Na yeye mwenyewe kadhibitisha kwa kinywa chake kwamba iwapo utaendelea tu kumwombea hivi hivi, wewe mwenyewe unaweza hata ukadhurika. Sasa kwa mimi nakupenda pastor, ndio maana nakuja kuambia bwana, acha kumwombea kabisa yule mtoto, yule mtoto kashindikana, acha na maombi yako, acha.
Sikuwa unaongea kitu ambacho hakijui. Mashariki na magharibi hata siku moja haviwezi kuja kukutana, na kaskazini na kusini hata siku moja haviwezi kuja kukutana. Mashariki na magharibi viko mbali sana. Jinsi ilivyokuwa mbali mashariki na magharibi, na jinsi ilivyokuwa ngumu mashariki na magharibi kukutana, ndivyo ilivyokuwa ngumu mafuta wa Bwana kushindwa na nguvu za giza. Sikiliza, tumepakwa mafuta kuharibu na kuteketeza ili kupanda na kujenga. Mfalme wa giza hawezi kusimama. Kila nguvu za giza ziko chini ya miguu yetu. Hujanielewa? We have anointing to destroy and to break every demons and demonic spirit. Tumepakwa mafuta kung'oa falme za giza, iwe ni vinyamkela, vikwengo, majini, mapepo, yote hayana nafasi. Maana sisi tumepewa nguvu na mamlaka. Sijui kama unajua hiyo nguvu ambayo tumepewa ya kuharibu na kuteketeza nguvu za giza. We are anointed to break every yoke of devil. Tumepakwa mafuta kwa kuvunja kila ngome. Hata siku moja uchawi hauwezi ukasimama, nguvu za giza haziwezi kusimama, na wala hata siku moja siwezi kudhurika. Hata siku moja siwezi kushindwa na nguvu za giza. Simama.
Wapi basi? Kwa yule mtoto kule nyumbani? Pastor, wewe unacheza. Unipeleke kule.
Holy Spirit.
Kule unipeleke kule.
Roho Mtakatifu mfungulie macho. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Usitaki niachilie nguvu za Mungu zitakazoleta transformation ndani ya maisha yako. Yeah. Twende.
Hapa ndio nyumbani. Kwa hiyo tufanye hivi. Wewe ni ingia ndani. Kamuombee, halafu mimi utanikuta hapa nakusubiri.
Hii ni nyumba yako, ni familia yako, inabidi tuingie ndani wote. Unielekeze twende.
Ah, ndani kila kitu nimesha set. Yumo mle na mdogo na kaka yake. Kwa hiyo utafika pale utaombea, mimi utanikuta nakusubiri hapa kusudi nikurudishe nyumbani.
Roho wa Mungu ananiongoza kwa twende wote.
Hata mimi Roho wa Mungu ananiongoza kwamba nikusubiri hapa kusudi nikurudishe kwako.
Sikiliza, huu ndio ukombozi wako wewe na familia yako yote na watoto wako wote, hata waliopo katika viuno vyako.
Wale si watoto wangu, mimi ni mjomba wao.
Sawa, lakini hii si ndio familia yako?
Na walea tu wale.
Sikiliza, acha imani haba. Inatakiwa uwe na imani ambayo itaweza kuwakomboa watoto wako. Twende.
Huyu mtoto ana timbwili.
Yes.
Huyu mtoto timbwili lake achana nalo. Yule Jennifer. Jennifer. Pastor, mchungaji.
Habari yako Jennifer?
Fanya kilichokuleta.
Hey, Jesus Christ. Father, in the name of Jesus, I break every work of death. Destroy every demonic spirit. Every work of devil I command. Every power of demon spirit in the name of Jesus. Kila ngome ninakamata kila
Wewe pastor, mwache
mtoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kaiombee familia yako.
Unaenda wapi? Nimeshakwambia hivi kwamba mimi yule mtoto nilikwambia toka nyumbani kwako sitaki maombi. Yule mtoto maombi kifanya maombi ndo namtibua kabisa.
Sikiliza, huu ni ufalme wa nuru. Unapoingia katika ufalme wa giza, ufalme wa giza huwezi kukaa.
Sasa ngoja, unaona barabara.
Acha kuwa na imani haba. Lazima usimame katika imani ili uweze kuikomboa wewe na familia yako na watoto wako wote.
Pamoja na hayo, kwani wewe pasta, wewe kweli wewe pasta gani? Wewe una hata vidawa vya kumnyunyizia tu ile mtoto kidogo akapona, au nyingine ukachanganya kwenye chakula, kwenye chai, kwenye juisi akapona. Wewe mpaka useme vile.
Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukitumia, maana hakuna jina jingine tulilopewa kuokolewa kwalo tupatalo sisi wanadamu kuokolewa kwalo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai peke yake. Yeye ndio mwanzo na mwisho, yeye ndio Alfa na Omega. Yeye anaweza kukomboa, kung'oa kitu, kuweka ufalme mpya, kuweka ufalme wa nuru. Unapoingia ufalme wa nuru, ufalme wa giza lazima uondoke. Zaidi yake hakuna jina jingine linaloweza kuokoa.
Hiyo Yesu kitamka mtoto ndo anatibuka kule. Ndio maana hicho hapo sitaki. Wewe mtoto kuonyesha tu yule.
Oh, rabasaya roho sheka. Yes, twende tukaokoe mtoto wako, maana huu ndio muda wa kumhamisha katika ufalme wa giza.
Pastor, kwenda nikurudishe kwako. Next time. Next time. Tutakuja.
I thank you, Holy Spirit.
Kama nataka kuja mtoto huyu, mtoto anaweza akatoka muda si mrefu paka. Twende nikurudishe. Alafu next time. Tushamuudhi. Tushamuudhi. Twende, twende, twende. Twende. Twende.
Vipi? Jamani, ndugu yangu, unakuwa mtu unalalamika kila siku.
Yaani yule pasta wako yule.
Pasta wangu yule.
Mimi si nimjua kupitia wewe.
Sawa, nilikwambia ni maongezi nilisikia baina ya mke wangu na dada yake. Kwa kifupi,
Kwa kifupi yule pasta ndio katibua kabisa taarifa kila kitu.
tingiza kama imeisha, leta nyingine.
Unazungumzia.
Mwaka huu kazi unayo.
Yaani karibu yule mtoto ndo kama kamchochea moto.
Kwa tufanyeje mtoto tumchinje?
Tuchinja wapi? Yaani kwani wewe pacho hakuna hata mapata kwa kunywa kuwa na dawa kunyunyizia tu mtoto.
Hapana ndugu yangu, umeona wapi pasta anyunyizia? Mimi nimekupata, unahitaji mganga wa kienyeji.
Sio kwamba mimi nahitaji mganga wa kienyeji. Ila na ile tatizo linalo mtoto, kama kuna anapatikana yule mganga wa kumponyesha basi amponyeshe tu, ila sio kwamba mimi namhitaji.
Kwa kifupi, nataka mganga wa kienyeji.
Sio kwamba mimi namhitaji mganga wa kienyeji, ila nahitaji yule mtoto apone.
Mbona sikuelewi?
Kwa kama nahitaji mtoto apone basi yule mganga akamate nafasi yake, ila mimi simuhitaji.
Mtaji. Utayaweza?
Kwa nini nitaiweza? Kwani mimi nambeba mgongoni?
Ningerudia tena, utaweza.
Au mazito
Tunaenda ndugu yangu.
kwa mganga
Tunaenda.
ataponyesha tu.
Jamani, sio tunaenda. Sio tunaenda solution. Tutaenda huko tutajua. Ila mimi namwamini yeye jamaa.
Ah? Utatingisha na wewe.
Tena maji meusi. Ni alama kama tulifika karibia kufika kwa babu.
Haya. Pacho.
Nini?
Nimechoka.
Ah.
Pacho, enough it is enough.
Sawa.
Nimechoka.
Matatizo yako wewe, unaambia mimi umechoka.
Wewe hakuna barabara ambayo magari yanapita.
Si umechoka? Si umechoka?
Kwani tusitumie magari yetu?
Haya. Haya.
Kwani tusitumie magari yetu?
Unadhani njia kama hii? Unadhani napita njia kama hii? Si umechoka? Choka. Choka.
Twende, twende.
Ah, si umechoka? Wewe si umechoka? Matatizo yako unisumbua mimi, kisha mbona unachoka? Umechoka. Mimi nimechoka zaidi yako sasa.
Ah, basi sijachoka. Twende, sijachoka, twende.
Choka boko boko.
Mbona leo tukifika tutazungumza shida zako, kwani shida zangu mimi peke yangu?
Sina shida.
Ah, sijachoka, sijachoka.
Napajua. Najua na shida na mwenyewe. Tena usitema mambo kabisa wewe. Chafika mwanangu.
Pacho. Wewe hii sehemu ulijuaje?
Shida.
Eh?
Ni yangu shida.
Shida. Ndio tumekujulisha huko.
Ukipata shida duniani, unajua dunia ni nini. Sasa kuhangaika.
Tumeshafika bado?
Bado. Kuna alama fulani nikiona nitakwambia twende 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 twende. Tamuke. Tamuke.
Nani wana?
Eza ngai Pacho.
Pacho?
Eh.
Ah, nazoea. Ndenge nini peti?
Ah, bien Tamuke. Bien, bien.
Moninga nayo aza na problema. Moninga nayo aza na problema.
Nayebi Tamuke, yango wana nayebi na yo po osalisa biso.
Ekosila. Ekosila.
Kosila.
Kosila. Kosila. Jwaga hii dawa ndio natoa. Ndio nampaga aende kuwekea kwa chakula. Chakula huyo mtu. Akiwekaga hii dawa ndio imekwisha kabisa. Hapanaga ishi tena mdunia hii. Hamunaga tena shida. Ndio mimi ni mtu mkuu. Nimekuya.
Iko bien. Bien.
Merci Tamuke, merci. Merci Tamuke.
Mimi ndo mkubwa. Mimi ndo mkubwa. Mimi ndo yule mganga kutoka kule Zaire. Ndo mtu mkubwa, ndo natisha kabisa. Panaka kuchezea mtu. Panaka kuchezea mtu hapa. Iko bien. Bien.
Bien.
Uncle, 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 uncle.
Eh? Ah, wewe mtoto wewe.
Wewe.
Unajua chakula kwa tu.
Uncle, kitamu kweli.
Lakini nimeandaa leo kwa ajili yenu. Hmm? Unajua mambo ya Uncle JJ.
Nataka nini?
Uncle, kwa kuna mchezo nimefanya.
Wewe.
Ni wakati wa kula, mambo yako ya mchezo acha. Mdomo unao mmoja, huo huo ufanye mchezo huo ule utapaliwa.
Sikiliza yangu, kitu cha muhimu nataka kuongea.
Kitu gani?
Pale ulipoondoka nimebadilisha sahani ya kwako na Emili, ya kwangu ndio hii hapo unaikula.
What? Ah! Wewe umefanya nini? Ah! Ah! Wewe mimi nakupakulia unabadilisha sahani wewe. Mnanichinja, nasema mnanichinja.
Asante kwa kukasirika.
Wewe sio kitu cha kukasirika hicho. Mimi watoto nasema mmenishinda, mmenishinda. Tena mimi niwapende vipi? Nimekuja miwani yote umekuja kuchukua sahani yangu. Wewe mtoto wewe. Oh, ah, ah, ah.
Malizia. Asiki chakula unamwachia nani?
Kelele wewe.
Bosali buzoba baba bismakam. Baba. Ndio mmefanyaga ujinga. Ndio mmefanyaga ujinga. Ile dawa itakuwa ile mtoto. Ndio mmefanya uzembe. Ndio mmefanya nini? Mmefanya nini? Waka ndio nafanya kwa mara ya mwisho. Ndio nawasaidia tu kutokana na huduma yangu mimi. Ndio nafanya kwa sababu ya huduma tu. Sasa ndio nafanya ile mara ya mwisho. Ndipo nafanya sasa ndio namaliza kabisa. Je. Je. Di. Ndio kutoka kule mtu wa pori. Kutoka kule ile misitu ya Kongo. Ndio katika misitu mikubwa. Ndio watu wanapendaga kule kwenda, sisi kama watu wakubwa kama sisi. Ndio nafanya ule mjinga, ndio namaliza. Ndio namaliza.
Kuna kitu umekifanya ambacho hakimpendezi Mungu, na hicho hicho kinaweza ikabadilika na kuwa laana katika maisha yako. Thank you Holy Spirit.
Pastor, ni kweli nilienda kwa mganga, lakini matokeo yake kunako sijapata suluhisho, sijapata msaada. Cha kushangaza hata mganga mwenyewe amefariki. Mimi nidhani angalau nitasaidia, yaani kulea hawa watoto imekuwa kwangu kama mateso. Nidhani nitapata msaada, mganga naye amefariki.
Maagano uliyoweka na yule mganga na amefariki yatazidi kusimama. Ni jukumu letu sisi kwenda kuvunja manuizi yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya nafsi na roho hii, mfalme wa amani, iliyojua kosa lake Jehova na kukurudia wewe Mungu uliye kweli. Nasimama kama kuhani wako nikileta toba mbele zako Jehova. Naleta toba kwa ajili yake, naleta toba kwa ajili ya familia yake, naleta toba kwa ajili hata ya viuno vya matumbo vyake, mfalme amani, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, unaenda kuingia sasa, unaenda kuvunja kila ngome kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu uliye hai, nenda kinyume na kila ngome zilizosimama, kila maagano, kila manuizi, kila ngome kwa jina la Yesu. Nasimama kama mtumishi wako uliyenipaka mafuta, kuhubiri wanyenyekevu habari njema, kuwang'oa katika maangamizi, kuwaleta katika nuru yako kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, unaenda kuingia sasa, unaenda kuvunja kila ngome. Mungu amenipa mamlaka ya kuvunja na kuadhibu ili kupanda na kujenga. Sasa ninavunja kila maagano, ninavunja kila mamlaka, ninavunja kila ngome zilizosimama kinyume cha maisha haya. Kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa kila mipango ya shetani, ninaharibu kila ngome kwa jina la Yesu Kristo. Mungu umenipaka mafuta kuhubiri wanyenyekevu habari njema, kuhamisha walio katika vifungo, kuhamisha walio katika maangamizi, na mng'oa sasa yeye na familia yake katika maangamizi. Yes, thank you Jesus, thank you Jesus, you thank you Jesus.
Pasta, nilikwambia.
Nami nimekuona, huu ndio mwisho wako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Yes. Fire, fire, fire. Yes, fire.
Fire. Fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire, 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 fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I command, I command, I command, I command. In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire. Yes, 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 yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. I command now the fire of the Holy Ghost to pass and stretch. Ukaruhusiwa kichwa chake hadi nyayo ya mguu wake, moto wa Roho Mtakatifu sasa. Thank you, Jesus. Then, Mary. Yes, I give you glory. Robo Sita. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Simama. Thank you, Jesus. Baba anasema asante kwa ajili ya mtoto huyu mpaka mafuta mabichi kwa ajili ya ulimwengu. Na kwa kila nyambaza, kila ngome na msingi mibovu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana. Yeah.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi wananifanyia hivyo? Nikiwaambia nimebadilika hawanielewi. Bora nife tu. Uncle, samahani, naomba kuongea na wewe.
Eh. Ha?
Samahani, naomba kuongea na wewe.
Haya, ongea. Mm. Semaje?
Uncle, kisha kuniambia kuwa nikiwa na tatizo nije kukwambia.
Eh, ndiyo, kwani wewe una tatizo? Aha.
Anko, sasa hivi nimekuwa mtoto mzuri. Naona aibu nyie Mnanitenga, wenzangu shule wananitenga, Patrick ananiogopa na hata wewe pia unaniogopa.
Mimi nakuogopa wewe? Uncle JJ haogopi watoto watukutu. Uncle JJ ni kwa discipline tu. Kwa discipline. Kwa hiyo una uhakika wewe unasema kabisa umebadilika?
Ndio.
Unataka kuniambia kuna utofauti kati ya Jennifer wa kipindi kile yule mtoto mtukutu na huyu sasa hivi naongea naye hapa?
Ndio. Sasa hivi nimekuwa mtoto mzuri. Inaniuma sana marafiki zangu shule wananiogopa, Patrick ananiogopa, wewe pia unaniogopa. Najisikia vibaya sana huko mnavyonitenga.
Bila shaka maombi ya yule mchungaji amekusaidia. Na unasali kama alivyokuelekeza?
Ndio.
Jennifer, usiwe na shaka juu ya hili kwa sababu hapo mwanzo hao watoto wengine wanaokuogopa ulikuwa wewe ni mtoto mbaya. Na kwa kuwa wao walikuwa ni watoto wazuri hawakutaka wajichanganye na wewe kwa sababu na wenyewe walikuwa na hofu wasiharibike kama wewe. Na kama ulivyotangulia kusema kwamba haukuwa wewe, haikuwa akili yako. Basi sasa hivi ni wakati wako wa kuwafanya kila mmoja, wa kumfanya kila mmoja aamini kwamba haukuwa wewe, bali alikuwa ni mambo mengine zitafrani za kidunia ambazo si makosa yako. Sawa? Kwa sasa hivi zingatia masomo, kuwa mtoto mzuri, sali kama ulivyoelekezwa. Huo ndio msingi bora wa maisha. Na sasa hivi ndio utakapo enjoy kuwa na Uncle JJ. Mtakula vizuri, mtasoma vizuri, hata Patrick utaona hata kukimbia. Nitajaribu kuongea tena na baadhi ya walimu kusudi wawasii baadhi ya watoto ambao wanakuogopa wewe kwamba sasa hivi umebadilika. Sawa? Ulikuwa unafanya nini? Unafanya usafi. Sasa unaona sasa? Sasa hivi umekuwa Jennifer, Jennifer. Hivyo ndivyo anko wako anataka. Uncle JJ.